Yule mchungaji akamwambia, mama, nashukuru, lakini jioni tuna ibada, naomba uje jioni nitakuombea. Na yule mchungaji naye akajaribu kukwepa hivyo, akitaka akamuulize Bwana, hivi na wenye ukimwi Mungu tuwaombee? Na alipotoka pale akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake, akaingia chumbani, akajifungia, akaanza kumuuliza Bwana, huyu mama ana gonjwa la kutisha, ukimwi. Hivi Mungu kweli nikamuombee kweli? Unajua Mungu kwake yote yanawezekana. Hakuna jambo lililo kubwa la kumshinda. Mungu akamtokea yule mchungaji akamwambia hivi, huyo mama nenda ukaseme naye, usiweke mikono juu yake, lakini mwambie maneno haya: mama, usiogope, hutakufa, utaishi. Useme hayo tu, uishie hapo. Akarudia kuomba Mungu, Mungu akamwelekeza hivyo hivyo, umwambie mama, usiogope, hutakufa, utaishi. Na jioni yake akarudi kwenye ibada. Walipomaliza ibada, akamwita mama, akakaa naye. Sasa alipokaa naye akamwambia, mama, nimeomba Mungu kwa ajili yako, na Mungu amenipa agizo ambalo nililete kwako. Ameniambia usiogope, hutakufa, utaishi. Yule mama akaanza kusema, asante Mungu, asante Mungu, nashukuru kwa ujumbe mzuri wa kutia moyo, nashukuru sana. Sasa pastor, niko tayari, niombee sasa. Akapiga na magoti, niombee sasa, niko tayari. Asema, mama, Mungu ameniagiza nisiombe kwa ajili yako. Asema, mchungaji, hata kidogo, hata kidogo, weka mkono juu yangu hata kidogo. Lakini Mungu asifiwe, yule pastor naye alikuwa mwaminifu kwa maelekezo aliyopewa na Mungu. Akamwelimisha yule mama kwamba mama, Mungu ameniagiza nisiweke mkono juu yako, alichonituma ni hicho, amini itatendeka hivyo. Yule mama alipoondoka pale, baada ya mwezi mmoja alienda kupima, hawaoni ukimwi tena. Akakaa mwezi mmoja, mwezi wa pili akaenda kupima, haoni ukimwi tena. Akaenda mara ya tatu baada ya mwezi mwingine akaenda kupima, ukimwi haupo. Mungu amefanya bila kuwekewa mikono. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna maombezi mengine hutawekewa mikono, lakini Mungu kuna jambo atafanya. Nisomee kitabu cha Injili ya Yohana. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 9. Nisomee hilo andiko. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 9. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 9.
Maandiko yanasema hivi: na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano.
Aha.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aingiaye wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamwambia, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Wapendwa, tumeona mahali amewekewa mikono.
Si ni tamko tulipotamkwa ndivyo ilivyotendeka. Ni tamko tu. Naomba nimalizie hapa ili kusudi niende ile sehemu ya mwisho. Nisomee Injili ya Yohana. Hata kama utasoma mistari michache tu. Injili ya Yohana sura ya 11. Wewe unayeandika, andika mstari wa 38 mpaka 44. Hata kama tusipoisoma yote.